Pokea, pokea.
Pokea sifa, Bwana wa mabwana,
Pokea, pokea. Oh.
hakuna mwingine aliye kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe. Hey!
Cheza mbele za Bwana, haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Utukufu, maana hakuna mwingine kama yeye. Anastahili sifa na adhama. Rakokorimaintilimo.
Hallelujah.
Wastahili Mungu wetu.
Hallelujah.
Waweza kunyoosha mikono yako juu tunapokwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Yeye anastahili sifa, anastahili adhama, ni mtakatifu, ameketi mahali palipoinuka sana. Anastahili sifa za mioyo yetu. Mwazimishe Bwana kwa maneno kinywa chako. Imba wimbo huu kwa kumaanisha. Rakataya mama seke kentara koriama yandoria kateri mama seke kenteri kantara bobusai. Oh, wastahili Mungu we, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, ambe wastahili.
Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, amen.
Yeah. Yesu nikamwonema wastahili Bwana, wastahili, yeah. Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, ambe wastahili, wastahili, wastahili,
Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, amen.
haleluya, wastahili, rokena mama, oh, wastahili, wastahili, wastahili,
Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, amen.
Riana makataya mama sege ketaramanto rakakenene melema eketerimanto. Oh, wastahili, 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 ikarama manama korimantorianamo, wastahili, wastahili,
Wastahili Mungu wetu, wastahili, haleluya, wastahili Mungu wetu, wastahili, amen.
amen. Oh, mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, haleluya, mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, ambe mtakatifu, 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 rika mama, haleluya, mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, ambe mtakatifu, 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 haleluya, rakataya mama no, mtakatifu Yesu Mungu rakamba inemere bobo, oh, mtakatifu, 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 rakakana melemo yakatara mama sekekete rianda mirimo, Mungu wetu mtakatifu, oh, mtakatifu, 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 riana manama, haleluya, mtakatifu, Mungu wetu, hey.
Takatifu Mungu wetu, takatifu, haleluya, takatifu Mungu wetu, takatifu, amen. Takatifu Mungu wetu, takatifu, haleluya, takatifu Mungu wetu, takatifu, amen. Takatifu Mungu wetu, takatifu, haleluya, takatifu Mungu wetu, takatifu, amen. Takatifu Mungu wetu, takatifu, haleluya, takatifu Mungu wetu, takatifu, amen.
Hakuna kama wewe. Umeketi enzini pako, unaitwa mtakatifu.
Haleluya. Haleluya.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe, daktari wa karibu ni wewe, mwenye enzi na mamlaka ni wewe.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Unastahili sifa na utukufu.
Haleluya.
Wewe ni mtakatifu Bwana, mtakatifu, umeketi enzini pako, mtakatifu wastahili sifa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mtakatifu ni wewe Bwana Mungu Mwenyezi, mtakatifu ni wewe unayeweza, ni wewe Bwana mtakatifu, mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya.
Haleluya Bwana, wewe ni mtakatifu.
Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Hakika Bwana, wewe ni mtakatifu sana. Wewe ni mtakatifu sana asubuhi ya leo.
Ame mtakatifu rikakataya mama riketerinansalabo kantarakoria korikaitaramanso kanterina mama Riandarikataya ketirilatorianta ribori maiterekete katayamantarabo riandarikela karibontarakena ririketeria to
Mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu Bwana wetu, mtakatifu Mungu wa Israeli, mtakatifu Mungu uliye hai, Mtakatifu Jehova Nisi, mtakatifu Jehova Rafa, mtakatifu, mtakatifu. Asubuhi wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu wewe Bwana. Tunautaja utakatifu wako, maana wewe ni mtakatifu. Asubuhi ya leo ni mtakatifu Mungu wa miungu, ni mtakatifu Bwana wetu. Hakika Bwana ni mtakatifu, ni mtakatifu wewe Bwana.
ririkeria karikariarabo.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Bwana, haleluya.
haleluya. Kwa nini usimpigie na kumshangilia Bwana Yesu makofi?
Bwana rikokoribose
Yeye aliye mtakatifu sana.
katarakatakamas rikakerimantarakorimasi urikala mamasteria.
Asubuhi ya leo ametukusanya mahali hapa kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu.
Yes, Lord.
Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Salimia wa kushoto na kulia, mwambie karibu katika ibada yetu. Mwambie karibu katika ibada yetu. Mwambie tena karibu katika ibada yetu. Mwambie ibada yetu nzuri sana. Mwambie tena ibada yetu nzuri sana. Karibu kwenye ibada yetu. Oh, Mungu wetu ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu sana, e Bwana. Wewe ni mtakatifu Mungu wa miungu. Wewe ni mtakatifu Bwana wa majeshi. Wewe ni mtakatifu uliyotukuka na kuinuliwa. Wewe ni mtakatifu ambaye tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe ni mtakatifu ambaye tunakushangilia na kukupigia vigelegele asubuhi ya leo. Maana hakika umetukuka asubuhi ya leo. Ni nani tumtukuze? Ni nani tumuinue? Ni nani tumbariki? Ni nani tumtukuze? Ni wewe Yesu peke yake. Ni wewe Yesu Bwana. Ni wewe Yesu uliyeinuliwa sana katika maisha yetu. Asante Mungu wangu. Ninakubariki tena katika saa hii na wakati huu. Maana watoto wako unaenda kuzungumza na sisi kwa neno lako litialo uzima ndani ya maisha yetu. Tazama, tunajiachilia mikononi mwako, nami mtumwa wako najiachilia mikononi mwako katika saa hii Jehova, mbele zako na mbele za watu wako, Mungu wangu uliye mwaminifu. Tazama, uaminifu wako umetusukuma asubuhi ya leo, tumekuwepo nyumbani mwako, neema yako imetusukuma. Ninakubariki Jehova kwa ajili ya watu wako wa thamani sana mbele zako, kwa utukufu wa jina lako Yesu nakushukuru. Tuseme wote amen. Sema tena amen kubwa. Sema tena amen ya kutosha. Haleluya. Basi kaa katika furaha ya Bwana. Watoto wamesema furahini katika Bwana. Alafu tumshangilie Bwana. Mioyo yetu ikae katika kufurahi. Mioyo yetu ikae katika kumshangilia Mungu, kwa sababu tumekuja asubuhi ya leo mbele zake. Haleluya. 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 Ibada zetu za saa 3 imenoga, ni tamu hiyo eh? Sasa nataka tuzungumze katika kitabu cha Marko. Fungua kitabu cha Marko, Injili ya Marko Mtakatifu, na ni mlango ule wa 5. Injili ya Marko Mtakatifu, mlango ni ule wa 5. Nitakusomea mistari michache 25 hadi 34. Marko mlango ni wa 5 na mstari ni wa 25 hata ule wa 34. Ninasoma katika jina la Bwana Yesu aliye juu sana. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimia vitu vyote alivyo navyo. Hebu sema, amegharimia vitu vyote alivyo navyo. Sema tena. Haya, subiri. Kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, sema aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yako tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na tetemeko. Sema yule mwanamke, yule mwanamke akaingiwa na hofu na tetemeko. Akaingiwa na hofu na tetemeko. Akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Maandiko haya tumeyasoma ya mwinjilisti Marko. Marko alitofautiana kidogo na Luka, alitofautiana kidogo na Mathayo, kidogo alifanana fanana na Yohana. Lakini alikuwa ni mwinjilisti ambaye alieleza matendo makuu ambayo aliyaona wakati Bwana akiyatenda akiwa nayo. Na asubuhi ya leo nataka nikuambie mambo yaliyokuwepo makuu katika mistari hii tuliyoisoma. Mimi nimeona kuna mambo makuu matatu ambayo yalikuwepo katika mistari hii. Jambo la kwanza ilikuwa ni uwepo wa Yesu. Sema uwepo wa Yesu. Sema uwepo wa Yesu. Jambo la pili ilikuwa ni mkutano mkubwa. Sema mkutano mkubwa. Na jambo la tatu, watu wenye shida mbalimbali. Sema watu wenye shida mbalimbali. Sema kwa nguvu, watu wenye shida mbalimbali. Watu wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo makumi niliyoyachambua hapa yaliyokuwepo katika mistari hii, yaliyokuwepo katika kifungu hiki ambacho tumekisoma, kwamba palikuwepo na Yesu. Na asubuhi ya leo umekuja mahali hapa kwa sababu Yesu yupo. Niambie ameni nyingine. Umekuja hapa sio kwa sababu mchungaji yupo, umekuja hapa sio kwa sababu rafiki yako yupo, umekuja hapa kwa sababu Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni mmoja wa makutano. Tumekutanika hapa sio mmoja, tumekutanika hapa zaidi ya mmoja. Na makutano walikuwa ni mkubwa, mkutano ulikuwa ni mkubwa. Lakini katika ule mkutano, sema katika ule mkutano walikuweko watu mbalimbali wenye shida. Sema walikuwepo watu mbalimbali. Asubuhi ya leo katika mkutano huu wako watu wengi ambao wana shida mbalimbali kama ilivyokuwa wakati huu wa huyu mwanamke. Lakini ngoja tuangalie matukio sasa. Matukio yaliyotokea katika kuwepo katika mambo haya makuu matatu. Tukio la kwanza lililotokea, nimekuambia kulikuwa na mkutano mkubwa. Watu walikuwa ni wengi, Wamemsonga Yesu, lakini kulikuwa na matukio machache ya muhimu ambayo yalitokea katika kipindi hichi. Kwanza kabisa kulijitokeza mwanamke mmoja. Sema mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 12. Wewe fikiria ni mamako mzazi, fikiria ni mke wako, fikiria ni shangazi yako, ametokwa damu kwa miaka 12. Hivi kwa hisia zako, kwa fikra zako, unafikiri huyu mwanamke angekuwa hai? Angekuwa hai miaka 12? Nijibu, angekuwa hai? Miaka 12 anatokwa damu. Hapa hatuambiwi kwamba aliishiwa damu, kwamba alienda kuongezwa chupa za damu, ila alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Hili lilikuwa ni tukio la muhimu sana. Na tunaambiwa kwamba huyu mwanamke alikuwa amemaliza vitu vyake vyote kwenda kwa matabibu mbalimbali, madaktari mbalimbali, akamaliza kila kitu. Na alipomaliza hali ilizidi kuwa mbaya. Sawa sawa na wewe leo asubuhi, mkutano umekutanika mahali hapa, umekuja mahali hapa, umekwenda hospitalini, umefanya mambo mengi sana, jitihada nyingi ili utoke kwenye hiyo shida ulionayo, lakini unaona kwamba muda umekuwa ni mrefu. Miaka 12 haikuwa mchezo. Muda umekuwa ni mrefu, bado hujatokelezea. Lakini nataka nikuambie jambo moja. Huyu mwanamke anatufundisha kitu fulani. Huyu mwanamke alikuwa na uvumilivu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uvumilivu mkubwa sana, na Biblia haituambii kwamba huyu mwanamke alikata tamaa. Umesoma mahali popote? Umesikiliza mahali popote kwamba huyu mwanamke alikata tamaa? Ila alinyamazia tu kwa sababu alikuwa anangojea msiba. Alikuwa anangojea kufa, kwamba saa yoyote ile mimi nitajifia, kwa sababu sasa sina kitu ambacho naweza nikafanya zaidi ya hivyo nilivyohangaika. Sikiliza, msiba wako asubuhi ya leo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana msiba wa huyu mwanamke ulitoweka. Na tukio la pili, tunaona huyu mwanamke ambaye kwa jadi na mila za watu wake wakati alikuwa ni mtu wa kutengwa, alikuwa ni mtu wa kukataliwa, kwa alikuwa ni mtu mpweke, alikuwa ni mtu anakaa pekee pekee. Maana alikuwa mtu wa namna hii, mwanamke wa namna hii, ukienda kujichanganya na watu wengine unaonekana ni mnajis. Hehe. Sikiliza, lakini huyu mnajis, kitu cha pili kilichotokea, tukio la pili, huyu mwanamke akaenda katikati ya watu wengi, lakini alisikia habari za Yesu. Mimi sijui alikuwa amejifungia wapi, kwa sababu alikuwa ametengwa, hayuko katikati ya makutano, kwa sababu akijiunganisha na makutano atanajisi mkutano. Kwa hiyo alikuwa anajijua hali aliyokuwa nayo, lakini aliposikia habari za Yesu, ndipo jambo la tatu tunaliona kwamba alijipenyeza spidi sana, akaenda moja kwa moja pale alipokuweko Yesu, lakini hakwenda mbele, alipita kwa nyuma. Unaona kwa sababu gani? Aliona aibu, nisije nikaonekana mbele za Yesu na yeye ni mwanamume, halafu nikaonekana nimemnajisi. Akaona nipite nyuma kwa nyuma. Unamwambia mwenzako unaipata hiyo? Alipita nyuma, lakini akasema jambo la tatu katika hili, nimesikia habari zake, nimemuona Yesu ni yule pale, basi mimi nitakwenda moja kwa moja. Jambo la tatu, akafumuka, akatoka, akapenyeza, akaenda moja kwa moja, huku akiamini moyoni mwake kwamba nikishika tu hata vazi mimi nitakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekuwa nikitafakari sana hapa kuhusu mavazi. Mavazi ya makuhani. Mavazi ya makuhani. Wewe ni mkuhani, ukuhani mtakatifu wa leo. Mavazi, mavazi. Na natamani sana leo niombee kuhusu mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi, mavazi. Huyu mwanamke alisema nikaguse vazi tu. Jambo la nne, alipogusa lile vazi, ndipo tunaona kwamba ghafla, ghafla, ghafla katikati ya mkutano kukawepo jambo la Yesu kupungukiwa nguvu. Hakumuona mtu aliyemgusa, lakini alisikia nguvu zake zimetoweka. Nitakueleza kwa nini alisikia, alisikiaje? Alisikia kwa nini nguvu zake zimetoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke alienda kwenye uwepo wa Yesu. Pale alipokuweko Yesu, hakuweko kwenye uwepo wa mwanadamu, hakuweko kwenye uwepo wa mfalme, alikwenda kwenye uwepo wa Yesu. Akasema nagusa hata vazi lake tu. Miaka yote 12 angeweza akasema niende hata kwa mfalme fulani, niende nikaguse hata vazi lake nipone. Sikiliza, hakuna mfalme mwingine zaidi ya mfalme Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, kwamba asubuhi ya leo katika uwepo wake Yesu anaweza akapungukiwa nguvu zake akakutana na wewe. Kumgusa Yesu, matokeo yaliyokuwepo sasa, matokeo. Huyu Yesu au huyu mwanamke alipokuwa anapenya pale ndani kwenda kukutana, kwenda kumgusa Yesu. Na nataka nikuambie kwamba neno linaposema kumgusa Yesu lina maana kuwepo katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipenya kwenye uwepo wa Yesu, alipenya, lakini kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Makutano wakamsonga songa, wakasema Yesu alipoishiwa nguvu huyu mwana Yesu akatazama pande zote nne. Makutano wakawa wanamshangaa, mbona haendelei na utumishi tena? Mbona ameshtuka? Mbona ameshangaa? Kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa limejitokeza, ndio maana Yesu ameshtuka. Sikiliza, kuna jambo litakalojitokeza mbele ya uwepo wa Yesu asubuhi ya leo. Yesu atashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alishtuka akasema kuna jambo. Upinzani ulikuwa ni mwingi, lakini nataka nikwambie kwamba unapoingia katika uwepo wa Mungu upinzani unakuwa ni mwingi, lakini kinachokutakiwa wewe ukifanye, penya, penya ufike kwenye uwepo wa Mungu ili kwamba ukamguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika tokeo la kwanza kulikuwa na upinzani, lakini tokeo la pili nguvu za Yesu zilimtoka na kwenda kwa yule mwanamke, na Yesu akagundua. Sikiliza, nguvu za Yesu asubuhi ya leo zikitoka, atagundua kwamba zimetoka zimeenda kwa fulani. Hapa tuko wengi wenye shida, lakini Yesu anamtafuta mtu mmoja ambaye atapenya kwenye uwepo wa Bwana ili kwamba aweze kumgusa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unafahamu Yesu alikuwa anatembea huko na huko akiwaombea watu wengi sana, lakini sio wote walikuwa wanapona. Ni wale ambao walikuwa wanaona kwamba kweli nimekuja hapa ili nipone, nimekuja kwenye uwepo wa Yesu. Nimekuambia asubuhi ya leo tuko katika uwepo wa Yesu. Hatukuja hapa kwenye show, tumekuja kwenye uwepo wa Yesu. Kwa hiyo asubuhi ya leo Yesu yuko mahali hapa ili apate kutenda ishara na ajabu katika maisha yako. Jumapili iliyopita nilikwambia Yesu atikise, na tulitikisa kweli kweli. Jumanne tukatikisa, Ijumaa tukatikisa. Leo tunataka Bwana atuguse. Bwana Yesu asifiwe. Aguse maisha yetu. Jambo lingine lililotokea ni kwamba huyu mwanamke alipoona Yesu ameshangaa, alipoona Yesu ameshtuka, yumkini alianza kutetemeka, alianza kuogopa, Unajua kwa sababu gani alitetemeka na kuogopa? Ni kwa sababu alikuwa amepita nyuma, hakuonekana mbele, ili Yesu amuone kwamba ni huyu amekuja kunigusa. Alionekana kwa, akasema, ha, kumbe nilikuja kwa nyuma nyuma, Yesu amenigundua. Sasa akiangalia kwenye mkutano haoni kwamba kuna mtu ambaye anajitokeza. Akaanza kuingia hofu, akaanza kuingia tetemeko. Hey. Akasema akaenda akamsujudia, akasema kweli yake yote. Katika uwepo wa Bwana, katika uwepo wa Yesu kuna kusema kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliposema kweli yote mwanamke na kuamini moyoni mwake kwamba sasa nimepokea nguvu nyingine, kwamba nimepokea uponyaji, maana tayari alijitambua sasa hali ile imemkoma. Ndipo alipojitambulisha akasema, ni mimi hapa, ni mimi hapa niliyekugusa Yesu, usihangaike. Makutano bila shaka walibaki wakasema, huyu mwanamke ambaye tulikuwa tumemtenga imekuwaje? Sikiliza, kama ingiliwa na roho ya kukataliwa, kama ingiliwa na roho ya kutengwa, yuko Yesu ambaye hakatai, yuko Yesu ambaye hatengi, anamkubali kila mtu na hali yake alionayo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijikaja mahali hapa kwenye ibada, kwenye uwepo wa Yesu, wewe tunapoombea watu hapa ukaanza kusema kwamba ile mimi naona hainihusu, kwa sababu unaanza kujiangalia, unajiangalia mambo yako, unajiangalia nafsi yako. Hakuna kujiangalia. Huyu mwanamke aliona aseme kweli yote ili kwamba Yesu apate kumgusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hawezi kuacha kitu au hawezi kuacha kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yako. Huyu mwanamke alipokea uponyaji, maana tunaona Yesu alisema kwamba mwanamke wewe, imani yako imekuponya na msiba wako umetoweka. Kwa hiyo Yesu tayari ameomba aende akaombewe mtoto anaumwa. Akaona achana mtoto, akamgusa huyu mwanamke kwa sababu msiba wake umekaribia. Akasema nataka niairishe mauti. Anataka airishe mauti. Sikiliza, katika Zaburi ya 108 na mstari ule wa 17 unasema hivi, sitakufa, nitaishi ili nizitangaze fadhili za Bwana, nitangaze wema wa Bwana. Hutakufa kabla Bwana hujatimiza kusudi lake na kabla Bwana hakutokelezea pale ambapo anataka kutokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uingie uweponi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uingie uweponi mwako, na uingie uweponi mwake ukiwa na imani. Imani. Imani ndio kitu cha msingi sana ambacho Yesu alikitamka hapo mwishoni. Mara nyingi neno linalotamkwa mwishoni ni la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu nakutaga hata watu kama ni mzazi au kama ni nani akikaribia kukata ile mauti, anamwita mtoto wake mmoja, hata kama yuko mbali ataagiza, atasema naomba mwambie fulani aje. Yaani mauti haiwezi kunichukua mpaka nimpe jambo langu la mwisho, ambalo hilo jambo ndio atakalolisema mbele ya mkutano wa familia. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke tunaona kwamba alikuwa mwenyewe peke yake, akamwambia imani yako na msiba wako umetoweka, umekatishwa. Kwa nini siwe kwako leo? Kwa nini siwe kwa mama yule leo? Kwa nini siwe kwa baba huyu leo? Kwa nini siwe kwa kijana yule leo? Hapa haimaanishi ni ugonjwa tu. Sio lazima iwe ugonjwa tu. Kuna mambo mengi ambayo Mimi katika ulimwengu wangu nilipokuwepo nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo haya, au wakati wa mwanamke amepokea nguvu, amefurahi, amepokea uponyaji, amepokea wokovu, Yesu akasema enenda zako kwa amani. Sikia, ukipokea jambo jema kwa Bwana unakuwa na amani. Na akasema usipokea uzima na msiba wako umekuondokea. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa ninapotaka kumaliza, nataka niombe kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe kwa ajili ya watu hapa. Naomba nione uwepo wa wanandoa hawa hapa asubuhi ya leo. Hiyo nimeiona kwa mzigo sana. Uwepo wa wanandoa. Uwepo wa wanandoa. Hata kama mwenzi wako hayupo hapa, lakini naomba uwepo wa wanandoa. Wanandoa hawa nilichokiona ni hiki. Nimekiona kwamba kuna wanandoa ambao walifunga ndoa zao aidha za kimila au za kanisani, na walivalishwa pete kama hii ya kwangu. Walivalishwa pete, lakini huko baadaye pete zile zikawa zimebana kwenye mikono yao. Wakasema ngoja twende tukabadilishe pete zetu, halafu wakaombaomba tu wakavaa. Si walivalishana au mmoja walienda akasema hii hapa ndio yenyewe inayotakiwa. Akasema haya, vaa mke wangu au vaa mume wangu, kwa sababu hii pete inatakiwa. Sikiliza, Yesu anataka kutoe kwenye msiba wako wa ndoa. Hizo pete ni alama, ni alama ambayo Mungu anaitumia na ni alama ambayo shetani pia anaitumia kwa wanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wana pete lakini hawaoni muhimu hata wa kuzivaa. Wameziweka tu vimbani, kwenye mabegi, sijui kwenye nini, kwenye kabati, wameziweka tu. Yaani haoni kama kuna muhimu. Sikiliza, msiba wa ndoa yako leo asubuhi umekwisha, kwa sababu shetani anaitumia hiyo alama ya kuacha alama ya upendo ya agano uliloagana na mume wake. Hii ni alama au mke wako. Wanandoa mpo? Naomba mje hapa mbele mara moja. Kimbia, kimbia haraka, alafu kanisa zima tusimame. Naomba utasimama kama ni mwanamke, kumbukia ulipokuwapo, simama upande ule ambao unatakiwa, na kama mume wake hayupo basi utasimama kama vile mume wako yupo mahali hapa. Mume wako akiwepo, simama upande husika. Ni upande gani? Mwenyekiti wangu mwanaume anasema kushoto, mwanamke anakaa upande wa kushoto wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulishajisahau sahau hapo, basi naomba ukumbuke. Alafu shika mkono wa mwenzi wake. Na wewe ambaye mwenzi wako hayupo, we nyosha tu mkono kama hivi vile kama umeshika mkono wa mwenzi wako ya leo. Shika. Kanisa, naomba tufuatane katika maombi haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni Bwana ambaye umeunganisha ndoa hizi. Umeunganisha ndoa hizi. Ndoa hizi zimekuwa katika mapito mbalimbali. Nyingine zimepita kwa muda mrefu, zingine zimepita kwa muda mfupi, na nyingine zimepita kwa siku chache katika misukosuko ya kindoa. Siku ya leo nimemshika mwenzi wangu. Nyinyi huko nyuma nyosheni tu mikono. Kama hujaja na mke wako au na mume wako, wewe hujaolewa na wewe una zamu yako, nitakuita hapa sasa hivi. Naomba unyoshe mkono kwa hawa watu wa mbele. Hizi ndoa ni za muhimu sana mbele za Bwana. Zikipata msukosuko ni hatari. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku hii ya leo sikuona uthamani wa pete hii ambayo ni alama na ni agano, agano la ndoa yangu, agano la ndoa yangu. Na wakati mwingine nimeivua nikaiweka tu huko, Sikuona muhimu wa agano hili la ndoa. Agano hili la ndoa ni la milele au mpaka kifo kitutenganishe. Bwana Yesu, siku hii ya leo, siku hii ya leo ninakabidhi na kuondoa alama zote za adui ambazo zimewekwa kwenye hizi pete, hii pete ya mwenzi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila msukosuko katika ndoa yangu, ikiwa ni kwa uchumi, ikiwa ni wa kazi, ikiwa na wa kifamilia, umetokana na ndoa yangu. Bwana Yesu, ninaomba alama na agano la pete hii lirejeshwe, lirejeshwe katika ndoa yangu, katika ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwenzi wangu, kwa sababu ndoa hii siku hii ya leo kwa miaka mingi imeuishwa, imerejeshwa, imerejeshwa, imerejeshwa. Uchumi wetu kama wanandoa umerejeshwa, familia yetu kama wanandoa imerejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninapokea maombi haya kwa imani, kwa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu makofi wakati unarudi. Yaani wewe ukiona ukirudi unataka uendelee, endelea. Ukiona unataka uendelee, uendelee. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Bwana, mimi nipungue, nipungue, wewe uongezeke. Oh Bwana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Niongezeke Bwana, niongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Oh, wewe Bwana, oh, mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe Bwana,
wewe uongezeke.
oh, uongezeke.
Uongezeke Bwana, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Yeah. Wewe Bwana,
Haleluya. Umewahi kupewa mavazi, umewahi kupewa nguo, umewahi kupewa shati, umewahi kupewa suruali, watoto wao wamewahi kupewa zawadi fulani, lakini ulipokea zawadi ile ilikuwa ni nzuri, zawadi zile zilikuwa ni nzuri. Inawezekana ni kwenye sherehe fulani, inawezekana sio sherehe, lakini baada ya kuzipokea hukuziombea, ulianza tu kuzitumia hizo nguo, hayo mavazi. Aidha ni mtoto wako, ulipopokea tu ukaanza kumvalisha mtoto Bila kuziombea zile nguo, naomba ukimbie mahali hapa mara moja. Ulipokea mavazi, ulipokea nguo, naomba ukimbie mahali hapa mara moja. Mavazi yana upako, mavazi yana upako, aidha upako wa Mungu au wa shetani. Ukipokea zawadi bila kuiombea, sikiliza, unaweza kuwa unatembea katika shida fulani, unaweza kuwa unahangaika kwenye jambo fulani, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni jambo lingine lolote, ukaona kwamba unapita kwenye jambo gumu, ukaomba maombi yote ambayo umewahi kuyaomba hapa, umefunga siku 1, umefunga siku 40, umefunga siku 7, lakini hujaona matokeo. Iko nguvu kwenye mavazi, iko nguvu kwenye zawadi ambazo kuziombea wakati ulizopokea. Sijasema kwamba usipokee zawadi, pokea zawadi, lakini ziombee, ziombee, uzitakase. Sikiliza, mimi ni shuhuda, mimi nilipokea zawadi nyingi nyingi mahali na zilikuwa zawadi nzuri, lakini kuna mmoja nilipoivaa ile nguo, nilipovaa sikia ya kwamba Roho Mtakatifu ananiambia, unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini Christina? Unajua ni kwa nini mchungaji una struggle mahali fulani? Ni kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo ile nguo sikuigawa kwa mtu, bali nilienda nikaiteketeza kwa sababu nilielewa lugha iliyokuwa inaongelewa na Roho Mtakatifu. Nitaomba Baba aombe. Jamani kanisa, tusimame, tuko katika matendo makuu ya Mungu ambayo anaenda kuyatenda katika saa hii. Sauti, sauti, sauti kwa Baba hapo nyuma. Kanisa, nyosha mikono yako huko mbele. Kama wewe halikuhusu, nyosha mikono. Kirudi nyumbani unaweza ukakumbuka tu. Unaweza ukakumbuka tu kwamba
Fuatana nami katika maombi haya. Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Alama zote.
Alama zote.
Alama zote zilizowekwa kwenye mwili wangu kupitia nguo iliyozawadiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Zilizowekwa kwenye mwili wangu kupitia nguo zilizowadiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nazifuta, nazifuta, naziondoa, naziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, alama zote, alama zote za kipepo zilizoingia mwilini mwangu kupitia mavazi yaliyonenewa huko yalikotoka, nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza uitwa huru, niko huru kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
nazifuta, naziondoa, naziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, alama zote, alama zote, za kipepo zilizoingia mwilini mwangu kupitia mavazi yaliyonenewa huko yalikotoka, nafuta Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natangaza niko huru, niko huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia, tulia. Yesu Kristo, natoweshwa aina zote za athari zilizosababishwa na vazi, zilizosababishwa na alama, zilizoletwa kwa manuizo kupitia mavazi. Nafuta nguvu ya manuizo, nafuta nguvu ya manuizo, nafuta matamko ya waganga na wachawi, nafuta matamko ya wanadamu yaliyosajiliwa katika mbingu na katika ardhi kwamba athari zikupate. Tangu sasa nafuta na kutangazia uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi.
Haleluya. Sikiliza, utakuwa umekumbuka ni kitu gani. Ukirudi nyumbani, hebu jaribu kufuatilia. Ukiona ile nguo au ile zawadi haikufai, usiogope gharama, usiogope hasara. Ile zawadi niliyopewa mimi ilikuwa na gharama kubwa kubwa sana, lakini ilibidi ile gharama niiache, na nikamwambia Bwana asante kwa sababu hii zawadi nilipenda sana, lakini ikabidi niachane na ile zawadi ili niwe huru. Kwa hiyo nakuomba ukirudi nyumbani fuatilia katika jina la Yesu. Hebu tumshangilie Bwana wakati hawa watu wanarudi katika jina la Yesu. Nataka niombe na wale watu ambao huwa wanaota usiku wanalishwa chakula, wanalishwa vyakula usiku. Wanajikuta watu anaota analishwa vyakula usiku, hajui yani vimetoka wapi, lakini anaota analishwa vyakula. Namuomba aje mahali hapa. Kama huwa unaota usiku unalishwa vyakula, ni hatari sana katika maisha yako na katika wokovu wako.
Vyakula unalishwa vyakula, hujui vinatoka wapi, hujapika mwenyewe, hujamwona aliyepika, lakini we unaota tu unalishwa vyakula. Na kuomba uje hapa kanisa, simama. Yaani wakati tuko kazini, nataka kumaliza mimi. Tuko kazini. Kanisa sema kwa jina la Yesu.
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 Kila vyakula, kila vyakula ambavyo watumishi wako wameota wakilishwa usiku kwa damu ya Kwa damu ya Yesu.
Kila vyakula, kila vyakula ambavyo watumishi wako wameota wakilishwa usiku kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunavitapisha, Tunavitapisha kwa jina la Yesu.
Tunavitapisha. Tapisha. Kwa jina la Yesu.
Watumishi wa Mungu, naomba mpite mnawekea mikono kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tunatapisha vyakula hivyo wanavyolishwa usiku kwenye ndoto, nguvu za kichawi, nguvu za kichawi kwenye maisha yao, maisha yao ambazo zimeathiri nguvu ya kiroho ndani ya maisha yao, kwa jina kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazing'oa, tunazing'oa, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Kwa jina la Yesu. Natoesha. Natoesha. Katika mwili. Kwa jina la Yesu. I combat you. Piga giza. Kwa jina
Ukisema unaachilia moto, sema moto kweli kweli. Tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye hivyo vyakula walivyolishwa na wafalme wa giza kwa jina la Yesu. Moto, tunateketeza vyakula hivyo kwenye tumbo lao, kwenye damu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Weka huru. Wachie.
Tunaachilia moto. Sema tu moto, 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 moto. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi zimeshindwa, nguvu za kichawi zimeshindwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi, maana hakuna uchawi kwa Israeli, hakuna uchawi kwa Israeli. Na Bwana akishalionyesha hivyo, ujue kwamba limepita. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mtumwa wako siku hii ya leo nimekuja nyumbani mwako ili nikutane na wewe, ili nikutane na wewe katika maeneo mbalimbali ya maisha yangu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kuja nyumbani mwako. Nikutane na wewe. Nikutane na katika maeneo Ya maisha Ee Bwana.
Ee Bwana, Ee Bwana, kutana nami, kutana nami, maana Bwana nimekuja nyumbani mwako, nimekuja nyumbani mwako kwenye uwepo wako, nami Bwana nimeona uwepo wako, ninakugusa sasa, ninakugusa, ninakugusa Bwana, ninakugusa Bwana, wala sioni aibu ndani ya moyo wangu.
Ee Bwana. Kutana nami. Maana Bwana kuja nyumbani mwako. Kwenye uwepo wako. Ni Bwana. Ona uwepo wako.
Ninaisema kweli yote mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, mbele zako Bwana. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, msiba ulioandaliwa, mauti iliyoandaliwa kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu siku ya leo, huo msiba, hayo majeneza, hayo majeneza ninayavunja vunja, ninayavunja vunja na kuyachoma moto, na kuyachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tena Bwana, ninatangaza, ninatangaza ya kwamba ile mauti, ile mauti, ule msiba, siku hii ya leo
Natangaza. Natangaza. Ya kwamba Ile mauti. Ile mauti. Ule msiba.
Siku ya leo kwenye familia yangu umekomeshwa, umesitishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwenye familia yangu umekomeshwa, umesitishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi sana. Wewe kama umeomba maombi haya kwa imani, ujue kwamba Bwana amekutana na wewe asubuhi ya leo, maana nimekuja uweponi mwa Bwana. Mungu wangu akubariki sana. Amen.
Umejaa neema na rehema Mungu, twakuabudu Bwana. Umejaa neema. Watu wenye zaka na magoli ya awali, karibuni mbele. Bwana watu wenye zaka karibuni. Bwana umejaa neema, umejaa
Neema na rehema
wetu
Twakuabudu
Bwana, umejaa neema,
umejaa neema na rehema Mungu,
wetu.
twakuabudu Bwana.
Baba, tazama watumishi wako wamesogea madhabahuni pako. Si madhabahu ya mwanadamu, ni madhabahu yako wewe Mungu Jehova.